Ya usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Lango la biashara kitaifa na kimataifa. TPA. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, TPA. Kazi iendelee, kazi iendelee. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania, muhimili wa uchumi wa taifa, taifa letu, kiungo muhimu cha shughuli za usafiri na usafirishaji ndani na nje ya Tanzania. Ni lango kuu la biashara kwa Tanzania na nchi jirani.
Kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi hiki cha Bandari Zetu, kipindi ambacho kinakujia moja kwa moja kikiandaliwa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Baada ya kutoka Tanga, sasa tumerejea katika bandari ya Salama, jiji la Dar es Salaam, jiji kuu la kibiashara la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kipekee mtazamaji, kwenye kipindi hiki cha Bandari Zetu tunaangalia shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA, ikiwemo usimamizi wa bandari zake, lakini pia ushirikishwaji wa sekta binafsi na mchango mkuu wa bandari katika kuendesha uchumi wa taifa na kukuza biashara. Sasa leo kipekee tunaangalia masuala mazima ya teknolojia ya habari na mawasiliano, yani TEHAMA. TEHAMA ni nguzo muhimu kupitia mifumo yake katika kuendelea kuimarisha biashara na kukuza uchumi. Tunaangalia kurugenzi ya TEHAMA, kurugenzi ya teknolojia ya habari na mawasiliano ndani ya TPA, ambapo kupitia mkurugenzi wa kurugenzi husika Bwana Abdulatif Minhaj tutazungumza mengi kuhusu TEHAMA na TPA. Ataongea mengi kuhusu namna waliofanya kazi ya kufanya mifumo isomane, faida zake ni zipi, ikiwemo kurahisisha kuhudumia shehena, lakini pia kuokoa muda na kuongeza pia mapato. Hiyo ndio Bandari Zetu kwa leo. Tuende pamoja ndani ya ofisi ya mkurugenzi wa TEHAMA wa TPA tufahamu mengi. Karibu mtazamaji.
Majukumu ya teknolojia ya habari na mawasiliano ndani ya TPA yanahusiana na kuhakikisha mfumo ya kidigitali, mawasiliano na usalama wa taarifa vinawezesha ufanisi wa shughuli za bandari. Yaani lengo kubwa linalofanyika katika idara ya TEHAMA ni kuhakikisha mifumo ya TEHAMA inafanya kazi vizuri kwa ajili ya kuongeza ufanisi wa bandari. Idara ya TEHAMA ina majukumu mbalimbali. Jukumu la kwanza ni usimamizi wa miundombinu ya TEHAMA. Eneo hili tunahakikisha kwamba mitandao ya mawasiliano, data center, vifaa vya TEHAMA vyote vinafanya kazi ili kuwezesha watumishi kutoa huduma. Pia jukumu la pili ni tuna jukumu kubwa la usimamizi wa mifumo ya kielektroniki. Katika hii hatua hii tunajenga, tunasimamia na tunaendesha mifumo ya shughuli za uendeshaji wa shehena bandarini, yani mfumo wa Terminal Operating System ama TOS. Tuna kila sababu ya kujivunia. Mheshimiwa Rais alishatoa maagizo mbalimbali mara kadhaa kuhusiana na mifumo ya TPA, TRA na wadau kuongea au kukamilisha kwa single window. Pamoja na business environment inatuforce lazima tuwe bandari shindani na wadau wenzetu kwa kuhakikisha kwamba hakuna urasimu ama ugumu wa utoaji mizigo. Kwa hiyo sisi kujenga mfumo kwa kushirikiana na wadau wenzetu kuhakikisha kwamba tumejenga single window. Kwa mfano TPA, TRA na IGA mwaka 2018 tulianza kujenga mfumo wa single window ambao ulikwenda mpaka mwaka 2023 ulikamilika, na kuna faida kubwa ambazo zimeonekana: uwepesi wa utoaji mizigo, ulipaji wa ankara, serikali kupata takwimu sahihi za taarifa. Haya yote yalitokea, lakini kutokana na maendeleo ya teknolojia hivi mwaka jana pia wenzetu wa TRA waliona kuna haja ya kufanya upgrade ya mfumo wa single window, Na sasa hivi kwenye TANCIS iliyoboreshwa imekuja na module nyingine ambayo imeboreshwa ya TANESI ambayo ni upande wa single window, na hii module inafanya vizuri na inawezesha wadau kufanya declaration, kufuatilia mizigo yao na kuhakikisha mizigo inatoka kwa wakati na kwa haraka. Na lingine kubwa ni duniani sasa hivi kuna kilio kikubwa cha masuala ya mazingira. Iwapo tumeanza kutumia mfumo wa TEHAMA na kuhakikisha kwamba hatuna haja kuprint, hatuna haja ya kufanya visit kutoka TPA kwenda TBS, TBS kwenda TRA, TRA kuja TPA. Kwa hiyo tumeondoa carbon emission kwa kiasi kubwa. Kwa hiyo na swala la mazingira pia tumeboresha kama dunia inavyoelekeza sasa hivi, tunahakikisha kwamba mazingira yanakuwa salama zaidi. Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu tunashukuru sana kwa maono ya Mheshimiwa Rais ambaye aliyaona na kutuelekeza kwamba tuhakikishe kwamba mifumo inasomana kati ya taasisi wadau, hasa wa taasisi wadau wakuu ambao ni TPA na TRA, lakini pia na wadau wengine ambao ni TBS na taasisi nyingine TMDA na taasisi nyingine ambazo zinahusika na utoaji wa shehena bandarini. Maono haya yamepelekea kutuweka sisi bandari yetu kuwa inaweza kushindana na bandari nyingine katika kutoa huduma bora za kisasa. Ujio wa private operators pia umetusaidia katika kuboresha utendaji kazi na kuhakikisha pia nao wamekuja na mifumo na teknolojia za kisasa kuhakikisha kwamba hivi sasa mifumo yetu itakuwa inafanya kazi vizuri na inaongeza ufanisi wa wadau. Pamoja na hiyo, tumepata mafanikio mengi ambayo ni pamoja na kuhakikisha kuwa una uwazi katika kufanyaji wa biashara, urahisishaji wa utoaji shehena, kupunguza gharama. Kwa sasa hivi tena hakuna gharama za mtu kuprinti makaratasi au kuondoka ofisi moja kwenda ofisi nyingine. Kwa hiyo tumepunguzia gharama wateja na muda kwa wateja kuhakikisha kwamba mzigo unatolewa kwa wakati. Haya yote ni yameongeza ufanisi wa bandari zetu na sio tu kwa Dar es Salaam Port, tunao bandari ya Tanga, Mtwara, Mwanza na Mbeya na kote kote kule kuna efficiency na ufanisi mkubwa ambao umetokea kutokana na mifumo hii na ujenzi wa mifumo ya TEHAMA na matumizi ya mifumo ya TEHAMA.
Na mtazamaji, kama ndio kwanza unaungana nasi, karibu sana. Kipindi hewani ni Bandari Zetu. Punde umetoka kumsikiliza na kumtizama mkurugenzi wa huduma za TEHAMA kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA, Abdul Latif Minhaji. Ameongea mengi juu ya kurugenzi ya TEHAMA hapa TPA, majukumu yake kimsingi ni yapi, lakini pia mafanikio makubwa katika kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alilolitoa kwamba mifumo yote ya utoaji huduma bandarini isomane. Ewe mteja na mdau na mwananchi, ni kuarifu tu kuwa hivi sasa kupitia TPA na bandari zake ukipata huduma, mifumo kati ya TPA na wadau wake, kuna TRA, kuna TBS, kuna nguvu ya atomiki, tume ile na taasisi nyinginezo, mifumo yote inasomana. Unahudumiwa katika dirisha moja la single window ambalo limeboreshwa zaidi, na sasa mifumo inasomana. Mafanikio ni mengi, ufanisi umeongezeka, muda wa kukuhudumia mteja umepungua, lakini pia faida lukuki za kiuchumi pia zinaonekana dhahiri shahiri. Kongole kwa Mheshimiwa Rais, maelekezo yako yanatekelezwa kwa vitendo na matunda yanaonekana. Baada ya kumsikiliza mkurugenzi wa huduma za TEHAMA, sasa tuwageukie wadau ambao ni wanufaika wakubwa wa mifumo hii kusomana. Hawa ni wateja pamoja na wadau wetu. Wanasema nini baada ya kuona mifumo sasa yasomana na wao pia wanapata huduma za kibandari kwa ufanisi zaidi? Na haya ndiyo maoni yao.
Mfumo huu mpya umetusaidia sisi kama mamlaka kuweza kuongeza wigo wa udhibiti wa kemikali mbalimbali, hasa ukizingatia kemikali mbalimbali zinazoingia ndani ya nchi, baadhi ni hatarishi. Kwa hiyo mwanzoni mfumo ulikuwa hauwezi kulink kati ya mipaka mbalimbali ya nchi.
na ilikuwa ngumu kwa ajili ya kuweza kudhibiti mizigo hii. Kwa sasa mfumo huu umeweza kuharmonize mipaka yote na mamlaka imeweza kudhibiti na kuongeza wigo wa udhibiti wa kemikali mbalimbali. Faida ya pili ya mfumo huu ni kwamba mfumo umeweza kuunganisha taasisi mbalimbali na kuweza kuwasaidia wadau kufanya kazi, kuwapunguzia adha wadau. Mathalan, mdau anaweza kuingia kwenye mfumo huu akaweza kila taasisi na mfumo wake ikaweza kumaccess au kuweza kumhudumia kupitia mfumo huu mmoja. Hivyo mfumo huu umepunguza changamoto kwa wadau kuweza kutumia mifumo mingi tofauti tofauti, na sisi tukiwa wanufaika tumeweza kupata faida katika matumizi ya mfumo huu. Faida ya tatu, kama mamlaka tumeweza kunufaika kwa baadhi ya mizigo ya kemikali ambayo ilikuwa ina mwingiliano. Kwa mfumo huu umeweza kusaidia mizigo mbalimbali ya kemikali ambayo ilikuwa na mwingiliano kuweza kusimamiwa na taasisi husika. Kwa hiyo kila mizigo ya kemikali au mizigo mbalimbali inaweza kusimamiwa na mamlaka mbalimbali kulingana na HS code zake. Kwa sisi kama mamlaka pia tumekuwa wanufaika kwa sababu mfumo huu umeweza kuwapunguzia adha wadau. Kwa maana kwamba kila mzigo, kila HS code au kila item inayoingia inaenda kwenye taasisi husika na kuweza kupunguza mrundikano wa mwingiliano wa mataasisi haya kwenye udhibiti wa mizigo hii na kuweza kupunguza usumbufu kwa wateja.
Kabla ya kuoanisha au kusomana mifumo hii miwili, ilikuwa ni changamoto kubwa zaidi hasa kwa wateja, ambapo mteja alitakiwa kufanya declaration kwenye mfumo wa TRA, TRA amfanyie shughuli zote, akimaliza ndio aje tena kufanya maombi kwenye mfumo wetu wa Shirika la Viwango Tanzania. Kwa hiyo alikuwa anaweza kufanya maombi katika mifumo miwili tofauti. Lakini baada ya kuiunganisha au kuioanisha hii mifumo na kuweza kusomana, hiyo changamoto iliweza kuondoka, kwa sababu mteja sasa hivi akiweza kufanya maombi yake kwenye mfumo wa TRA ambao ni TANSIS, tuna uwezo wa kumsoma kwenye mfumo wa kwetu. Haswa hilo ndio lilikuwa kubwa, limemuondolea kufanya maombi katika mifumo miwili tofauti, na sasa akaweza kufanya katika mfumo mmoja na sisi kuendelea na kumpa huduma yake.
Nikujuze tu ewe mpenzi mtazamaji wa kipindi hiki cha Bandari Zetu kuwa miongoni mwa wadau muhimu katika shughuli za utekelezaji bandarini, yani port operations, ni pamoja na mawakala wa meli na mawakala wa forodha. Hawa pia ni miongoni mwa wanufaika wa mifumo hii kusomana, na sasa kazi yaenda vyema, na ndio maana unaona ufanisi, lakini pia mapato yakiongezeka.
Nikizungumzia faida za mfumo wetu ambao ni mfumo wa TANSIS ambayo imeboreshwa, kwa kweli tangu tumeanza mwezi Januari tunaona manufaa ya mfumo huu. Ni mfumo ambao kwa kiasi kikubwa kadiri ya muda unavyozidi kwenda tunaona maboresho yanazidi kufanyika. Ufanyikaji wetu wa kazi umekuwa ni rahisi, na kwa kuzingatia kwamba moja ya faida ambazo tumeweza kuzipata kwa kutumia mfumo huu, moja ni kwenye sehemu ya uwasilishaji wa nyaraka. Ni mfumo ambao tunawasilisha nyaraka kwenye mfumo mmoja, lakini mfumo wenyewe unasambaza nyaraka kwa taasisi mbalimbali ambazo zinahusika na uondoshaji wa mizigo bandarini. Mfano, unawasilisha nyaraka kwa mamlaka ya TRA, lakini mfumo wenyewe unasambaza nyaraka kwenda kwa taasisi nyingine kama TMDA ambayo ni mamlaka ya vifaa tiba na dawa, na wakati huo huo inasambaza kama mzigo huo unakuwa unasimamiwa na mamlaka, mfano mamlaka ya viwango Tanzania TBS. Kwa hiyo nyaraka hizo zinafika pia kwa taasisi hiyo ambayo ni ya udhibiti ubora. Lakini pia kama ni kemikali, basi mfumo unasambaza nyaraka kupeleka mamlaka inayosimamia kemikali ambayo ni GCLA. Lakini pia ni mfumo ambao umeweza kutusaidia, haujamwacha nyuma mteja ambaye ni mwagizaji wa mzigo, kwa kuzingatia kwamba mfumo huu umetoa nafasi ya kumpa Access mwagizaji wa mzigo kwa kuweza kutrack mizigo, anao uwezo wa kufuatilia mizigo tofauti na mfumo wa zamani. Mfumo wa zamani ilikuwa ni lazima uwe na credentials muhimu za kuweza kuingia, lakini mfumo huu umeweza kuwatambua pia watu ambao wasio na credentials za kuweza kulogin na kutazama ripoti ya mizigo yao. Kwa hiyo ni mfumo ambao umewarahisishia pia waagizaji wale ambao wanaagiza mizigo mingi, wana uwezo wa kutazama, kufuatilia na kuona kama mzigo tayari umekwisha fika bandarini au kwenye kituo kile cha kuondoshea, kama ni airport, basi wanayo hiyo access ya kuweza kufika, kutazama na kuweza kuangalia. Imeweza kutupunguzia zile mizunguko kwa kiwango kikubwa na tunakuwa huru zaidi katika ufanyaji wetu wa kazi. Tunajikita katika kufanya kazi za wateja kuliko kufanya zile kazi ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika na mamlaka. Kwa hiyo ni mfumo ambao kadiri unavyozidi kuboreshwa, kwa sababu ni mfumo ambao umetengenezwa kulingana na matakwa ya watumiaji, kadiri unavyozidi kuboreshwa utakuwa ni mfumo wenye ufanisi wa hali ya juu kwa ajili ya matumizi yetu na kwa ajili ya ukusanyaji wa kodi, kwa sababu kwenye mfumo imara katika ukusanyaji wa kodi, hata mapato tunao uwezo wa kukusanya kwa wingi na kwa gharama nafuu zaidi, na hivyo kufanya serikali iweze kujitegemea kwa mapato yake ya ndani.
Sisi kama Starock tunaweza tukasema kwamba system ya custom single window imekuwa msaada mkubwa sana kwetu kwa sababu imetusaidia kwenye mambo yafuatayo. Hapo awali tulikuwa tuna mfumo ambao ulikuwa hau interchange data kutoka mfumo mmoja kwenda mfumo mwingine. Kwa hiyo tulikuwa tuna double task za kuingia kwenye mfumo mmoja kuingiza data na hizo hizo data zinakuja kuingizwa tena mfumo mwingine. Kwa hiyo hii imekuja kutusaidia sisi kuwa na single window, imetusaidia kwa sababu ili kuingiza data unaingia ndani ya mfumo mmoja, information za TPA na Tanzania Customs Authority zinakuwa zinaji coordinate. Na vile vile tumekuwa na advantage mbalimbali nyingine ambazo katika mfumo tukiziangalia zimetusaidia pia katika facilitation za kioperation, kwa sababu mwanzo operation zetu zilikuwa zinafanyika manual, especially inward and outward clearance za meli. Lakini kwa sasa kwenye inward and outward clearance za meli zinafanyika ndani ya mfumo, kwamba meli inapofika zile data ambazo zinahusiana na kilichopo kwenye meli, ikiwa pamoja na crew wa meli, ikiwa pamoja na vitu vingine ambavyo viko kwenye meli, vyote vinaingizwa kwenye mfumo mmoja, ambavyo pia hii inajenga usalama zaidi katika kucontrol mzunguko wa meli zinazokuja Tanzania. Kwa upande mwingine pia tumepata advantage nyingine mbalimbali ikiwa pamoja pia na intersection na coordination ya mfumo ambayo mifumo inazungumza. Ninaposema mifumo inazungumza ni kwamba mfumo wa TRA, TPA na other stakeholders system kama DP World na Tanzania East African Gateway Terminal, unapoziingiza zile data katika huo mfumo mmoja tu wa single window, wale wanakuwa wana access ya kuzipata moja kwa moja. Kwa hiyo hii inatusaidia sisi kama pia wafanyaji kazi wa kutumia huu mfumo kupunguza zile movement na pamoja pia na zile paperwork. Kwa hiyo mimi ninachoweza kusema mfumo huu umekuwa kwamba ni msaada mkubwa kwa sisi watumiaji wa mfumo na umefacilitate pia huduma mbalimbali kwetu.
Napenda kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania, kwa ku-emphasize huu mfumo katika tasnia yetu ya shipping. Mfumo wetu huu umeleta a good coordination kati ya hizi two parties ambazo zinafanya time consuming iwe fupi. Kulingana na muda awali tulikuwa tunafanya inward na outward operation ya vessels zetu kwa kila mfumo. TPA tulikuwa tuna mfumo wake na TRA kulikuwa kuna mfumo wake, lakini apparently sasa hivi huu mfumo umeleta hivi vitu vyote vikawa tukavifanya pamoja. Kwa hiyo time consuming ya the vessel clearance and for both inward and outward operation imekuwa sorted in a very good way. Kwa upande wetu wa wateja wana great impact kwenye hichi kitu.
Kwenye manifest zao, I would say, kwa sababu kwenye kitu kama amendment, awali tulikuwa tunafanya mara mbili, lakini sasa hivi kwenye mfumo tunaweza tukafanya mara moja na wateja wetu wakapata mizigo yao au taarifa zao kikamilifu on time.
Uzuri wa hii system ni mmoja, kwamba matatizo yote yanayokuwepo mnakuwa na window moja ambayo mnakwenda kuyasawazisha. Kwa mfano, tukiwa na matatizo ya meli kuingia, mnashughulika na actor mmoja badala ya kwenda kulia na kushoto. Ujumbe kwa watumiaji wenzangu, hasa wa hinterland, huu mfumo unatusaidia sana na utatusaidia sana huko mbeleni, kwa sababu wote tunataka urahisi wa kufanya kazi, ease of doing business, na wote tunataka mapato ya siliki. Kwa hiyo unaisaidia hata serikali kukusanya mapato pamoja na kufacilitate trade. Wateja wetu hasa wa hinterland hawataki matatizo. Hii manual work ya kusema unakimbia kimbia, nafikiri itafika muda tusiwe nao, itatusaidia sana katika kumarket bandari yetu ya Dar es Salaam.
Na mtazamaji wa Bandari Zetu, leo tumeangalia kwa mapana mchango wa TEHAMA katika kuleta ama kuongeza ufanisi katika kuhudumia shehena na kutoa huduma bandarini. Lakini pia umefahamu mengi kuhusu mchango wa TEHAMA katika swala zima la licha ya kuongeza ufanisi, lakini pia kupunguza muda wa, ama kuokoa muda wa kuhudumia shehena, lakini pia kuleta mabadiliko chanya ambayo huletelea kuongeza mapato kwa ujumla wake ama makusanyo kupitia kusomana kwa mifumo ya taasisi moja kwenda nyingine, TPA kwenda taasisi nyingine. Na tulikuwa ndani ya jengo hili ambalo tunaona hivi sasa, makao makuu ya Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania, yani TPA. Ndani ya jengo hili tumezungumza na mkurugenzi wa huduma za TEHAMA, anaitwa Abdulatif Minhaj. Lakini pia umewasikia wadau mbalimbali wa bandari ama wa TPA, na pia wateja nao pia umewasikia wakitoa shuhuda zao namna mifumo inavyosomana imepelekea wao kama wanufaika waone hatua kubwa tunapiga kama TPA kupitia bandari zetu katika kuwahudumia. Ndivyo bandari zetu inavyotia nanga kwa siku ya leo. Hadi wakati mwingine juma lijalo. Jina langu ni Enoch Bwigane, kwa niaba ya kurugenzi ya masoko na uhusiano ya TPA ninakushukuru kuweza kuwa nami katika kipindi hiki cha Bandari Zetu. Nikutakie siku njema na kwaheri kwa leo, hadi juma lijalo. Bandari Zetu.
Wa Bandari Tanzania, lango la biashara kitaifa na kimataifa. Mamlaka ya usimamizi wa bandari Tanzania.